Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40. Bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa, na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mtoro TV, karibu sana katika kipindi maalum, na kwa siku ya leo tuko na wageni hapa, wengine utakuwa unawafahamu ama pengine utakuwa kwa namna moja ama kwa namna nyingine umeweza kukutana nao katika pirika za hapa na pale.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Hawa ni watu wa JAI ama unaweza ukasema Jamia Akhlaqil Islamia, ni kutokea pale Ilala. Kwa siku ya leo mengi tutaweza kuyafahamu kutoka kwao, harakati zao wanazozifanya, lakini yote ambayo wanayopitia katika harakati hizo ambazo kwa siku ya leo wataziweka wazi hapa, mtazamaji wetu na wewe uweze kuzifahamu, uweze kujua zile harakati zao wanazozifanya. Lakini usiache kusubscribe, usiache kulike na kuacha comment yako, na vile vile kuweza kushare na watu mbalimbali yale ambayo mazuri Mtoro TV yanaweza kukuandalia kila siku, kila wakati. Ukisubscribe basi unakuwa unapata nafasi ya kupata notification kila pale ambapo kipindi kipya kinapokuwa kinawekwa hewani. Karibu sana mtazamaji wangu, na nimekwambia kwa siku ya leo ni kipindi maalum kabisa na tuko na watu wa JAI hapa. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtangazaji.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mtazamaji wetu na angependa kuwafahamu. Mimi binafsi yangu nawafahamu, lakini kwa majina mtazamaji na yeye pia angependa kuwafahamu. Nikianza na upande wangu hapa wa kulia, nikianza na upande wa kulia.
Naam. Mina assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa
Mimi naitwa Imani Suleiman Mikole.
Wa alaikum salam.
Katika JAI nafasi yangu ni ripota, unakusanya taarifa mbalimbali.
Na kwa upande wangu wa kushoto pia niko na
Naam, mimi salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Simba Abdalla Simba. Ni afisa habari wa taasisi ya JAI kituo cha Ilala, lakini pia naibu wa kamati ya mazishi katika shughuli zetu ambazo sisi tunafanya. Moja katika hilo basi nipo naibu wa kamati ya mazishi.
Asante sana. Niko na ripota na vile vile niko na afisa habari. Hawa ni wako kama mimi, tunaweza kupashana, kuhabarishana masuala mbalimbali, lakini wao wakiwa JAI na mambo hayo wanayafanya huko, lakini mimi nikiwa na nyinyi hapa Mtoro TV katika kuhakikisha tuwapeni kile ambacho mnastahiki kukipata, kile ambacho mnastahiki kukifahamu. Tukienda moja kwa moja kuweza kufahamu JAI ni nini. Mtazamaji anataka kufahamu JAI hasa ni kitu gani?
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah wa kafa thumma salatu wassalamu ala khalil Mustafa Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi wa baad. Ndugu zangu watangazaji, lakini pia na watazamaji wa kipindi maalum, Jamiat Akhlaqul Islam au JAI ni taasisi ambayo ni ya kidini, si ya kiserikali, lakini inashughulika zaidi na jamii ambayo hasa tumelenga katika mahospitali haya. Taasisi ambayo inashughulika shughuli zake katika hospitali za kiserikali ambazo kuhudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu, lakini pia hata waliokuwa na ndugu wasiokuwa na uwezo. Jamiat Akhlaqul Islam inasimama hapo. Yani ni kazi nyingi, kazi karibuni zinafika 9.
Ndio.
Kuangalia wenzetu waliofungwa magerezani. Kuna watu wengine wamefungwa pale gerezani, Kwa mfano tumefanya shura ya viongozi mnamo miaka 5 iliyopita pale Bagamoyo. Tulipofika tukakuta kesi ya wafungwa watatu.
Ndiyo.
Mmoja alikuwa anadaiwa 100,000 ili watoke, mwingine alikuwa anadaiwa 50,000, wadada wawili. Kwa hiyo Jamii Akhlaq Islam ikaangalia hilo, tukaenda kuwatoa wale watu. Kwa hiyo lakini pia na majanga kama ya moto na mafuriko, ndugu zetu walikuwa mashahidi, ndugu zetu wa Kilosa kule, Jamii ya Akhlaq Islam ilichukua nafasi kubwa sana kuwahudumia. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaq Islam ni kazi nyingi, lakini sasa hivi tumesimama zaidi kwenye kazi hizo ambazo za kuhudumia wagonjwa waliokuwa hospitalini, lakini pia waliokuwa majumbani ambao hawana uwezo. Sisi tuko hapo.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kumbuka tuko katika kipindi maalum kabisa, na siku ya leo tukiwa tunaangazia zile harakati za JAI, na hapa wamekuambia lile ambalo wanalolifanya, lakini moja kwa moja hii idea ama wazo la kuianzisha JAI lilikuwa ni na mtu mmoja au ilikuwa ni Waislamu mlikutana mkasema jamani, tunatakiwa tufanye kitu kama hiki ili kuweza kunusuru wenzetu? Wazo hili lilitoka wapi?
Asante sana ndugu mtangazaji, ni swali zuri ambalo nilo wengi, swali tata ambalo linaumizwa vichwa. Kihistoria Jamii ya Akhlaq Islam ilianza 2008 maeneo ya hospitali ya Mwananyamala.
Ndio.
Palikuwa na mgonjwa pale. Historia ni ndefu, lakini pia ikaonekana alikuwa hana ndugu. Sasa wakatokea Muislamu mmoja akamwangalia yule mgonjwa akaonekana ana udhaifu kidogo. Akapeleka taarifa hizo katika msikiti wa Takwa Mwananyamala. Kwa sababu kuna Muislamu pale hana uji, hana chakula. Basi Waislamu katika hilo wakahamasika.
Ndio.
Asubuhi wakaenda hospitali ya Mwananyamala, kwa bahati mbaya Sheikh Abdallah wakamkuta inna lillahi, wanasema tumekosea njia.
Wa inna ilaihi raji'un.
Kimsingi kwamba sio kuanzisha alianzisha Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sisi tunaiga kwamba mtume ndio alianzisha hili kwamba kwenda kuangalia wagonjwa ni ibada. Sasa ilikuwa nimesahulika. Kwa hiyo Jamii ya Akhlaq Islam wakaiangalia nafasi sasa kwamba sasa tunasomesha dini sio kwa vitabu. Vitabuni ukitafuta vitabu vinaelezea kwamba kuangalia wagonjwa, kwenda kuzema matima na wajane, vipo. Lakini sasa Jamii ya Akhlaq Islam ambao wanaitafsiri sasa haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo, asubuhi na jioni ndio kuangalia wagonjwa. Kwa hiyo imeanza 2008 pale wenzetu wa Mwananyamala wakakaa nayo kazi, lakini wakaona haona hakuna sababu. Kama unavyofahamu kwamba Uislamu dini yetu si ya kukunyana, ya kuelekezana, ya kunasihiana, ya kukumbushana. Wakaona hakuna sababu. Baada ya kuanzisha pale Mwananyamala, wakatoka sasa wakaja kuteleza Ilala kwamba sisi tunafanya 1 2 3, na sisi wa Ilala tukasema hapana, tuungane katika hili. Kwa hiyo toka 2008 tukawa tunafanya shughuli hizo, lakini Ilala tukaikadifia kazi hiyo mwaka 2012 tarehe 21 mwezi wa 6 ndo rasmi Jamii ya Akhlaqul Islam iliingia Ilala. Na Ilala tukapambana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala, nasi tukaipeleka Temeke. Temeke mpaka leo imefikia sasa mikoa 24 hiyo au 25. Ndio tupo katika system hii. Alhamdulillah tumefika hapo mpaka leo mikoa zaidi ya 24 au 25 kwa tukifanya kazi hizi 9. Ni kazi za uniform. Maana yake kazi inayofanya Ilala leo ndio itakayofanya Temeke, itakayofanya Mwananyamala, kote katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo na taasisi yetu imesajiliwa iko sheria ambayo imesajiliwa mwaka 2014 tarehe 14 mwezi wa 8 ndio taasisi ya Jamii ya Akhlaqul Islam ilipata usajili wake pale Wizara ya Mambo ya Ndani, na mpaka leo tupo, usajili umekapa. Alhamdulillah, mafanikio tutakuja kuyazungumza baadaye kwa sababu mafanikio mengi tuliyopata katika harakati zetu hizi za dini, lakini kiwasilia kwamba Jamii ya Akhlaq ilianzishwa kwa system hiyo mpaka leo ilipofikia na ilipoenea, na bado tunazidi kuwapa taarifa wenzetu ambao wanatusikiliza katika kipindi hiki na vipindi vingine. Na Jamii ya Akhlaq waitambue shughuli zake na kazi zake, kwa sababu Jamii ya Akhlaq Islam sio ya mtu mmoja, ni ya umma.
Nikirudi hapa kwa ripota, naona amenyamaza kwa muda mrefu sana. Imani Mikole, wewe ukiwa kama ripota na mnasema kwamba JAI mnashughulika zaidi na kuwahudumia wagonjwa, hizi ripoti za mgonjwa ambaye hana ndugu, hana mtu yoyote wa kuweza kumhudumia, nyinyi huwa mnazipata wapi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Awali ya yote nitoe shukrani sana kwa ndugu zetu wa Mtoro TV kwa kuweza kutualika hapa kuja kuiweka wazi taasisi kwa jamii.
Shughuli zetu au shughuli zangu za ripota ndio utendaji mkubwa wa kazi zetu. Bila kupata hizi taarifa, hizi shughuli haziwezi kwenda.
Kabisa.
Kawaida anapofika siku za kila siku asubuhi, huwa naingia wodini kwenda kufanya ukaguzi kupitia mainchaji au kama yupo inchaji kwa nesi.
Ndio.
Unapata taarifa pale kwamba kuna mgonjwa wote asiyekuwa ndugu ameripoti hapa. Kama yupo basi naandika jina lake na namba ile ya kuingia hospitalini. Kutoka na hapo na kwenda zangu kwa afisa ustawi wa jamii akathibitishe kweli kwamba huyu mtu hana ndugu. Baada ya hapo basi taarifa zake zinakwenda tena kwa daktari. Sasa tunachukua taarifa rasmi kutoka kwa daktari kwamba huyu mgonjwa ana matatizo gani na anahitaji huduma gani, kama madawa ya aina gani, kama operation na kila kitu ambacho kinahusiana na mgonjwa. Basi mimi nafikisha taarifa kwa uongozi. Uongozi sasa unazifanyia kazi, kama kunahitajika fedha ndio hivyo, kama tunatenga fungu la kuweza kumhudumia mgonjwa. Lakini vile vile kuna taarifa za wagonjwa majumbani. Nikimaliza kupitia taarifa za wagonjwa wa wodini, huwa napita mitaani, kama kuna mgonjwa namtembelea, napata taarifa zake, nazo kadhalika nazileta hospitalini. Lakini vile vile kujua taarifa ya yule mgonjwa kama amepata chakula, mavazi, ana mahitaji yote muhimu kwa mgonjwa, basi haya nayakusanya na naipelekea kwa uongozi. Uongozi ndio unafanyia kazi kwa yule mgonjwa wetu.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, kumbuka tuko katika kipindi maalum na leo niko na watu wa JAI kujua harakati zao, na nadhani wameweza kusema mengi sana kuhusiana na namna ambavyo wanaweza kuwahudumia wagonjwa, lakini si wale tu wa hospitalini. Na ripota hapa ameweza kudokoa kidogo, akasema hata wale waliokuwepo nyumbani pia wanakuwa wanawatizama kwa uzuri kabisa.
Majumbani sahihi.
Usisahau kusubscribe tu, mimi nikukumbushe hivyo mtazamaji wa Mtoro TV ili kuweza kupata mengi yaliyokuwa mazuri kupitia Mtoro TV. Na tukirudi moja kwa moja kwa upande wa JAI, kuna mafanikio gani tangu pale JAI imeanza na mpaka sasa hivi ambayo mmeyapata?
Asante sana mzungu mtangazaji. Mafanikio ni mengi, lakini kuna jambo kiongozi wangu hapo tukizungumza, nikianzia kwanza, nikirudia kwenye wagonjwa majumbani, sisi tunafanya kazi na misikiti kwanza na jamii.
Ndio.
Misikiti inaletewa taarifa kwamba kuna mgonjwa 1 2 3.
Ndio.
Misikiti inatupa taarifa sisi Jamii ya Akhlaqul Islam kwamba kuna mgonjwa yuko pahala fulani. Jamii ya Akhlaqul Islam, viongozi wetu wakipata taarifa wanatutuma sisi vijana wao kwenda kumchukua yule mgonjwa na kumpeleka hospitali. Nikupe mfano, mgonjwa maarufu sana ambaye serikali ilimtambua.
Ndio.
Tulipata taarifa msikiti wa Haka Buguruni kwamba kuna mgonjwa anaumwa. Jamiatu Akhlaqul Islam ikishirikiana na msikiti wa Haka ikamchukua mgonjwa yule na kumpeleka hospitalini. Si mwingine ni huyu mzee ambaye inasemekana kwamba alikuwa ametengeneza nembo ile ya taifa. Kwa hiyo msikiti Haka ya bibi na bwana wasidi Haka wakamchukua yule mgonjwa wakaipeleka taarifa JAI.
Ya bibi na bwana.
JAI ikamchukua yule mgonjwa na kumpeleka hospitali. Serikali imemkuta hospitalini. Na ndipo hapo alipomchukua, kwa kuwa sisi tunashirikiana na serikali, na serikali tukashirikiana naye tukamfikisha pale mgonjwa serikali. Sasa waziri wa afya wakati huo bwana Hamisi Kigwangalla na timu yake ikamchukua na kumpeleka Muhimbili. Kwa hiyo sisi tunafanya ushirikiano kati ya misikiti lakini na jamii kwa ujumla na sisi wenyewe. Lakini kuja kwenye mafanikio ambayo kuna swali la msingi ambalo nimeuliza kwa mafanikio ya JAI, mafanikio ya JAI yako mengi sana.
Ndio.
Kwanza jamii inajua sasa hivi, lakini pia na serikali inajua, kwa sababu tukizungumza kwa upande wa kiserikali tumepewa vyeti na Wizara ya Afya
Kwamba JAI ni kitu gani? Mashallah.
kwamba nyinyi ni wadau wetu pala popote pile, lakini pia na TAMISEMI tuingie popote pale, sisi tufanye kazi zetu. Lakini pia juzi tu tumeona kwamba imefanya zoezi la uchangiaji damu pale Ilala, Jamii ya Akhlaqul Islam Ilala, lakini pia wakatoa ngao serikali ile
Kwa kazi ile.
kwa kazi ambayo tunayoifanya. Waliopewa nishani siku zile ni watu karibuni ni watu wa aina tatu, lakini wa kwanza walikuwa JAI, ambao ndio serikali imekiri na hospitali imekiri, anasema ndio wadau wakubwa wanaofanya kazi vizuri katika hospitali ya Amana kwa kushirikiana kati ya JAI na hospitali ya Amana.
Serikali ikaona hakuna sababu mtu haki yake apewe. Kwa hiyo serikali ikatoa ngao. Sasa hivi alhamdulillah, mashallah, ukija pale ofisini kwetu utaikuta ngao pale, tunzo nzuri ambayo Jamii ya Akhlaqul Islam imepata ndani tumepata mafanikio kama ya kiserikali, lakini pia jamii inajua kwa sababu wanathamini, wanatutambua, wanatujua na tunashirikiana nao kwa namna moja au nyingine. Ukizungumza mafanikio, sisi tumetoka JAI ianzishe pale karibuni unit 2000 na kitu tumezipata, ambao tumeokoa. Ukipiga hesabu 2000 hizo kwa watu watatu, ina maana watu 6000 wameokoa kwa watoto wadogo. Kwa mujibu wa statistics za hawa watu wa damu salama. Kwa watu wazima maana yake unit 2000 hizo utakuta kama watu 4000. Faida tumeipata kubwa sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili. Lakini ukizungumza mafanikio tumeyapata mengi, lakini pia kuna disadvantage na advantage. Haya yote yapo
Yapo katika harakati.
katika harakati.
Haya, na nikirudi kwa ripota hapa, ripota, hivi karibuni kulikuwa kuna zoezi ambalo la uchangiaji damu mlilifanya nyinyi kama JAI, na hili jambo mnalifanya nyinyi kama JAI ama kuna ushirikiano wa serikali ama kuna ushirikiano wa watu wengine ama mnakuwa mnasimama nyinyi kama nyinyi JAI?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kama ulivyosema ndugu mtangazaji, zoezi letu la uchangiaji wa damu JAI tunashirikiana na taasisi mbalimbali. Tunashirikiana na jamii, tunashirikiana na mashirika, lakini uratibu huwa tunaufanya JAI. Sisi tukishaandaa zoezi lile, tukishapiga bajeti yetu kwamba tunaelekea kwenye zoezi la damu, kinahitajika kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Sasa tunatoka kwenda kwa wadau kushirikiana nao katika kufanikisha hili zoezi. Huo ndio utaratibu ambao JAI tunaofanya katika kuendesha mazoezi. Lazima tushirikiane na jamii kwa sababu pekee yetu hatuwezi. Kwanza kuna wachangiaji damu wenyewe. La pili kuna vifaa. Tatu kuna wataalamu. Kwa hiyo sisi sana sana ni kuhamasisha na kuratibu, lakini kwenye upande mwingine kuna damu salama, mpango wa taifa wa damu salama.
Serikali.
Wenyewe ndio unatoa vifaa na unatoa wataalamu wa kuweza kuchangia damu, lakini usisahau hivyo kuna hao wachangiaji damu wenyewe nao wanakuja, tunashirikiana nao.
Na wenyewe
Baki bila wao hatuwezi kufanikisha jambo, haliwezi kwenda.
jambo haliwezi kwenda.
Lazima tushirikiane nao ili kufanikisha jambo hili.
Na nimesikia hapa kwamba JAI mko takriban mikoa 24 kama sikosei,
Naam.
Naam, naam.
na the way mna, au kwa jinsi ambavyo mnaitangaza JAI, mnaitangaza kupitia misikitini, na kwa huku mikoani tunaona ni watu wako nyuma sana kuweza kufahamu masuala haya. Je, mnatumia njia gani nyingine ukiachana na ya msikitini watu waweze kuifahamu JAI vile ambavyo inavyotakikana kwa hasa kule mikoani? Maana hapa Dar es Salaam tunaweza tukasema mashallah, asilimia kubwa tunajua JAI wanafanya kazi gani, lakini kule kwa mikoani ambapo mnasema sasa hivi takriban mikoa 24, mnaitangaza vipi ukiachana na misikitini?
Naam. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
JAI kama JAI ilivyo ni kwamba kuna JAI taifa, lakini kuna JAI mkoa na JAI kwenye vituo.
Ndio.
Kwa hiyo kwa utaratibu wetu wa JAI ulivyo, JAI Ilala haiwezi kuingia mfano Tanga wapi, hapana. JAI Ilala itahamasisha, lakini wa kujitangaza vinajitangaza vituo kama vituo. Wenyewe ndivyo vinafanya utaratibu wa kuweza kuifikia jamii. Lakini JAI kama JAI Ilala, hii shughuli zake zinaishia kwenye kutangaza kituo cha Ilala, lakini kinachofanya labda ni kuhamasisha tu kwamba jamani, sisi tunatumia utaratibu fulani kuitangaza JAI. Kwa hiyo vituo vile, mikoa, vituo ndio venye jukumu la kuweza kuitangaza JAI. Lakini alhamdulillah kutokana na ushirikiano tulionao, hawa wenzetu nao wanafanya jitihada kama ambavyo tunafanya sisi, na tunawaomba vile vile kama baadhi ya vituo havijaanza kuchukua hatua hiyo, wachukue hatua kama tunazofanya sisi sasa JAI Ilala kuweza kuitangaza JAI kwenye vituo mbalimbali vya media.
Matarajio ya JAI ni yapi?
Matarajio ya JAI inshallah ni makubwa, kwamba tunatarajia JAI ifike siku tumiliki hospitali zetu, tumiliki vifaa vya usafiri kama ambulance, tumiliki vituo vya kiuchumi, kwa sababu kama ilivyo JAI inajiendesha kwa fedha nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine kutegemea wafadhili, wafadhili unawakosa. Sasa kama kituo hakina shughuli za kiuchumi, basi inakuwa ngumu. Kwa hiyo matarajio yetu ni hayo.
Kumiliki hospitali, kupata vifaa vya usafirishaji na kumiliki njia za kiuchumi inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, jua kwamba hiki ni kipindi maalum na siku ya leo tuko nao JAI kuweza kujua harakati zao, na moja kwa moja pengine kuna mwanajamii anataka kuweza kushirikiana na nyinyi JAI kuweza kuhakikisha inazidi kusonga mbele, anaweza akapata mawasiliano ya simu, nambari gani anaweza akazitumia?
Mawasiliano ya nambari ya simu, simu ya ofisi ni 0783 03 5567.
Ndio.
Itasoma Jamiatu Akhlaqul Islam JAI Ilala. Kwa mawasiliano ya nambari ya ofisi kwa namna yoyote, kwamba mawasiliano au unaweza kufanya muamala wowote, nambari yetu ya ofisi ni 0783 03 5567.
Ndio.
Ima namba za maamiri, kwa sababu mimi ni afisa habari lakini pia ripota wangu, lakini tunaye naibu amiri wetu ambaye tuko naye katika harakati hizi, na ambaye ni sifuri, nambari yake ni 0672 03 8878.
Ndio. Ndio.
Nambari ya naibu amiri ni 0672 03 8878. Ima katika kuongeza jambo ndugu yangu ulipomuuliza swali kwamba namna ya kufikisha ujumbe, tumefikaje mikoani? Jamii ya Akhlaq Islam ina kamati tendaji
Aha.
ambaye ni mkono wa amiri mkuu.
Ndio.
Inakwenda kamati tendaji yenye watu 11. Lakini ndani ya watu 11 hao yupo katibu mkuu. Ndio tumefika kote huko.
Ndio.
Kwa hiyo tumefika mikoani kwa katibu tembele, tukifika tunafikia, hakuna sehemu nyingine ya kwenda, tunakopata participant ni msikitini. Na msikitini tukishasema maneno hayo kwamba tumekuja kwa namna moja mbili, lakini pia tukishamaliza pale asubuhi tunakwenda polisi, tunakwenda kwa mtendaji, mara tuweke ile mazingira vizuri, halafu tunaenda sehemu husika sasa hospitalini. Tukifika tunaacha barua zetu zile, serikali zote za mtaa tunaviona, kama kuna wizara pale, tukimaliza taratibu zetu ndo asubuhi yake tunaamkia hospitali. Hatutoki tu moja kwa moja kwa sababu yalishatukuta tushaona.
Na hiyo ni moja ya changamoto ambazo mlikutana nazo.
Changamoto hiyo. Siku tatu Mwanza.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, hizi ni harakati za JAI ambazo wanazozifanya, changamoto wanakutana nazo zikiwemo pia kuweza kulala ya polisi, lakini pia changamoto mbalimbali pia wanazo ambazo zipi nyingine ambazo mzokutana nazo mkiachana na hizo ambazo labda kushikiliwa na polisi, kulala polisi, zipi nyingine changamoto ambazo mmekutana nazo katika harakati hizi za JAI?
Ndio. Changamoto za harakati za JAI ni nyingi ambazo tunazungumza hasa kwenye mazishi. Unakwenda hospitalini, unapewa utaratibu, unapewa mwili.
Ndio.
Ukishapewa mwili, mwili una siku 21. Utaratibu wa hospitali ifike siku 14, lakini leo ina siku 21. Maana yake serikali inajua ile ni takataka kama takataka nyingine. Sasa sisi tunapewa mtu wa siku 27 anakuja, au baada ya miezi miwili anakuja.
Do.
Anakuambia nataka nipe ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Tushamstiri bwana kwa utaratibu. Kwa hiyo patakuwa na hivyo, lakini waelewa, wanatuelewa kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu na sisi tunafanya kwa utaratibu ambao Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala atuelekeza. Alhamdulillah, lakini changamoto ziko nyingi sana. Ukizungumza changamoto kipindi kidogo, muda hautoshi ndugu mtangazaji.
Zipo nyingi. Na mtazamaji wa Mtoro TV, leo tuko katika kipindi maalum kujua harakati za JAI, yale ambayo wanayoyafanya, yale ambayo wanayoendea katika jamii. Wito la mwisho kabisa tunaweza tukasema wito, mna wito gani JAI kwa jamii?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wito kwetu kwa jamii, kwanza kabisa sote sisi ni wagonjwa watarajiwa.
Naam.
Kwa hiyo muda wote unaweza ukawa mgonjwa mtarajiwa. Kwa hiyo cha kwanza tunachoomba kwamba watu waje hospitalini kutembelea wagonjwa ili wapate ibra na wajue ukubwa wa matatizo ambayo JAI inakutana nayo kuweza kuwahudumia wagonjwa.
Kabisa.
Hii itakuwa njia nzuri sana ya watu kuweza kujitolea kutusaidia, kwa sababu JAI ni taasisi inayojiendesha kwa shida sana.
Ndio.
Wagonjwa wengi, gharama kubwa, lakini mapato yetu ni madogo mno.
Unaweza kukuta pale kuna wagonjwa watano wanataka kula, wanataka madawa, ina gharimu mpaka shilingi 300,000 400. Makusanyo yetu msikitini wakati mwingine kwa siku inaweza kwa shilingi 50,000 au 80. Hebu fikiria, wagonjwa wanahitaji 300,000, umeipata shilingi 50,000, unawatibiaje? Kwa hiyo unaangalia wakati mwingine yule ambaye yuko katika hali mahututi ndio tunampa kipaumbele, lakini hao wengine wanakosa. Sasa wakati mwingine ile maana ya kuwepo wetu sisi wakati mwingine inaweza ikawa inapotea, kwa sababu usipomhudumia wewe, umesema mimi nahudumia wagonjwa wasiokuwa na ndugu, alafu mgonjwa umhudumii. Kwa hiyo mtu anaweza kusema hawa jamaa wabaishaji. Kwa hiyo tunaomba jamii jamani itusaidie kuendesha shughuli za JAI, lakini ili utusaidie kwanza uje kwenye hospitali ya Amana. Mtu yote anaruhusiwa kuja pale. Hatuchagui kama sisi huduma zetu kwa hatuchagui dini, lakini mara kwa mara wahudumiaji tunapenda sana wawe watu wa dini yetu kutokana na mazingira yalivyo. Kwa hiyo tunaomba sana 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 kwamba watu waje kutusaidia JAI na waje kutoa huduma hospitalini ili iwe rahisi kufahamu ukubwa wa tatizo ambalo tunakabiliana nalo inshallah.
Mtazamaji wa Mtoro TV, na hilo ndio neno kubwa la JAI, wanakuambia kwamba ule wanahitaji nguvu mali, kwa sababu bila wewe mwanajamii basi wanajai watakuwa wanadorora ama watakuwa hawawezi kuziendea zile kazi ambazo wanatakiwa waziendee kila siku kuweza kuihudumia jamii. Mpaka hapo sina lilokuwa la zaidi, lakini endelea kusubscribe kupitia Mtoro TV. Aha, lakini pia usiache kushare, usiache kulike, usiache kucomment, na vile vile kama unahitaji matangazo, urushe matangazo yako, ama una shughuli mbalimbali, basi nambari yetu ya simu iko hapo chini, utaiona kwa uzuri. Fanya mawasiliano ili basi Mtoro TV iweze kukufikia mahala popote pale ulipo. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine, mimi naitwa Mumba binti Faraji, na kwenye kamera pale alikuwa Zubeir pamoja na Jafer, kwa pamoja kuweza kuhakikisha maswala yanakwenda vizuri kabisa. Lakini mrushaji wa matangazo ni Abeid, naye pia amesimama kwa uzuri kabisa. Nikutakie tu siku njema mpaka wakati mwingine. Shukrani sana, wabillahi tawfiq.
Kwa makazi ya kudumu na kuaminika, hujachelewa bado. Viwanja, viwanja, viwanja. Tunauza viwanja. Tupo Vianzi, ni muda wa dakika 10 tu kutoka Vikindu stendi hadi saiti, na eneo lipo barabara kuu ya Vianzi. Pia usafiri unapatikana muda wote. Ukubwa wa viwanja ni futi 50 kwa 40, bei yake ni shilingi 1,300,000 tu, na unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja hivi vimepimwa na kwa wateja wenye kuhitaji kufika, usafiri upo kuanzia wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam mpaka saiti ni bure, bila kusahau huduma za kijamii zote zinapatikana kama vile maji, umeme na nyumba za ibada. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0673035288 na 0755105124. Nyote munakaribishwa kupata viwanja kwa bei nafuu, kwa bei nafuu.
Hii ni Mtoro TV.